Huenda lakini ikawa historia, na historia haiwezi kuwa historia mpaka uweze kusimuliwa. Tanzania au nchi yetu ya Tanzania na serikali yake kwa ujumla, tumebarikiwa vitu vingi sana ikiwemo mali asili, utalii, bahari. Lakini ukiachilia mbali hivyo vitu vyote, tumebarikiwa mziki mzuri ambao unajulikana kwa jina la Bongo Flava. Wapo waasisi wa mziki huu ukiwemo Prince Dully Sykes, Abby Skills, Mangwair na wasanii wengi sana ambao walifanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Lakini kwa sasa dunia au watu huenda ikawa imegeuka, maana kila mtu anafanya kazi ya mziki. Mziki umekuwa ni ajira kubwa sana kwa watu wengi na vijana wengi kwa nchi yetu ya Tanzania. Leo tutaangazia nakala fupi na historia ya maisha ya msanii wa kizazi kipya ambaye anajulikana kwa jina la Ali Kiba, kuzaliwa kwake na harakati zake za mziki. Jina langu naitwa Baisa na hii ni nakala fupi ya Ali Saleh Kiba. Star Bongo Flava Ali Saleh Kiba almaarufu kwa jina la Ali Kiba alizaliwa na wazazi wake ambaye babake mzazi alikuwa anajulikana kwa jina la Mzee Saleh Omari, mama yake alikuwa anajulikana kwa jina la Bitombwe Njere. Alikiba alizaliwa mkoani Iringa mnamo Novemba 26 mwaka 1886 na ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne kwenye familia ya Mzee Saleh Omari. Alikiba amefuatiwa na mdogo wake ambaye anajulikana kwa jina la Abdu Saleh Kiba ambaye pia ni mwanamuziki, pamoja na dada yake Zabibu Kiba pamoja na Abu Kiba mdogo wao wa kiume wa mwisho. Muziki ni kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikipendwa na wanamuziki huyu tangu utoto wake. Asilimia kubwa ya wapenda burudani Afrika Mashariki kwa sasa wanamzungumzia kuhusu ujio wa msanii wa muziki kizazi kipya Ali Saleh Kiba. Baadhi ya watu wamekuwa wakimlinganisha na mwanamuziki nyota wa sasa Diamond Platnumz ambaye naye kwa sasa yupo katika nafasi ya juu kimataifa kama ilivyo kwa Ali Kiba. Sio kwamba ndio anaingia katika muziki. Kwa watu wanaojua historia ya Bongo Flava wanakumbuka kwamba kijana huyo alikuwa ni tishio, kwani amekuwepo kwenye game tangu mwaka 2004 na kufanikiwa kutoa wimbo wake wa kwanza uliomtambulisha ulikuwa unajulikana kwa jina la Cinderella aliotoa mwaka 2006. Baada ya kumaliza elimu ya kidato cha sita mwaka 2004, alianza kujituma katika muziki na kufanikiwa kuandika wimbo wake wa kwanza Malia. Mwaka huo huo Alikiba alianza kutengeneza albamu yake ya kwanza. Ilipofika mwaka 2005 alipata ofa ya kucheza soka la kulipwa nchini Uganda, lakini baadaye aliachana na mpira ili kuendeleza kipaji chake cha muziki. Mnamo mwaka 2006 alifanikiwa kuachia albamu yake iliyopewa jina la Cinderella, sambamba na kuachia wimbo huo redioni ambao ulivuma na kusababisha albamu hiyo kuuzika zaidi sokoni. Albamu hiyo ilikuwa kati ya albamu bora iliyouza zaidi mwaka 2006 Afrika Mashariki. Tangu hapo akaanza kupokea mialiko mingi kutoka nchi mbalimbali jirani ikiwemo Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi na alifanya Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa muda mfupi kupitia vibao kadhaa vilivyokuwepo katika albamu hiyo kama Makmuga, Nakshi Mlembo, Njiwa, Mali Yangu. Ni baadhi ya nyimbo ambazo Alikiba zilimtambulisha vizuri katika game ya Bongo Flava. Alikiba aliendelea na harakati zake na mziki na mpaka kufikia hatua ya kufungua record label yake ambayo aliipa jina ikawa inaitwa King Music Label. Alibahatika kupata wasanii katika record label yake ikiwemo Chidi, Kili, K-Tuga, Abdu Kiba miongoni mwa wasanii ambao alikuwa na wamiliki Alikiba. Wakati anaendeleza harakati zake za mziki, Alikiba alipata nafasi ya kusainiwa na moja ya record label kubwa Afrika kwa ujumla ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Sony Music Record Label. Alikiba mpaka hapa tunapozungumza amefikisha miaka 20 katika gemu yake ya Bongo Flava. Tarehe 9 Machi mwaka 2024, Alikiba ilikuwa ni siku yake nzuri, kwani ilikuwa ni siku yake ya kutamani kufikia kwa mafanikio ambayo ameyafikia kuanzia mziki wake mwaka 2005 mpaka mwaka 2024. Alikiba tunapomzungumzia sasa hivi tunazungumzia miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika na dunia kijumla. Alikiba amepata bahati ya kufungua media yake ambayo inajulikana kwa jina la Crown FM ambayo inapatikana kwa masafa ya 92.1 kwa masafa ya Zanzibar, Tanga, Dar es Salaam Pamoja na Pwani. Huenda ikawa ni mwaka wa mafanikio kwa mwaka 2024 kwa msanii Ali Salehe Kiba. Amebahatika kuongeza wasanii wapya katika record label yake ikiwemo Vanilla pamoja na Tommy Flavour ambao wanafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava. Hiyo ni nakala fupi kwa msanii Ali Salehe Kiba kuanzia maisha yake alipoanza harakati za mziki mpaka kufikia hapa. Wengi tunamfahamu kwa vibao vyake vingi sana ikiwemo Utu na nyimbo nyingi ambazo amezifanya Alikiba zimekuwa ni miongoni mwa nyimbo pendwa kwa watu mashuhuri hata marais mbalimbali. Fuatilia simulizi ya maisha ya Alikiba. Mimi naitwa Baisa na hii ni nakala fupi ya msanii Ali Salehe Kiba.